Kubwa ambacho tumeweza kupigia simu SG, tumeona kwamba kuna taarifa ambazo zimeweza kutambaa ama kusambaa pale mtandaoni kuhusu kuweza kuachilia wachezaji, kutofuata sheria na vile vile ukajibu kwa faida ya msikilizaji, kwa faida ya shabiki wa Shabana na kwa faida ya Kenya nzima. Je, tuweke bayana, kuna nini ambayo kinapikwa pale Shabana?
Asante sana Yana. Ile kitu ningependa kuelezea msikilizaji.
Ndio.
Number one, okay, like wakati transfer window imefunguliwa, sio Shabana peke yake transfer window imefunguliwa. Ukiangalia kama ni Premier League, timu zote kuanzia juu Gor Mahia mpaka chini, kuna vile utasikia kuna vile wamesajili mchezaji fulani, kuna mchezaji anatoka kwa timu. So sio kitu mgeni imefanyika Shabana yenye haijawahi fanyika kwa timu yeyote. Ukiangalia like now tumeleta coach mgeni ambao ni Pamzo. Nashukuru sana kwanza, ningependa kumrecommend, amefanya kazi nzuri sana kwa muda mchache amekuwa.
Ndio.
Chini ya uongozi wake tumeshinda game moja, tumepoteza moja.
Aha.
Lakini ukiangalia kuna matumaini makubwa sana, na kulingana na ile mipangilio na vile amepanga timu na vile kwa jumla timu imejipanga, naona tunaendelea vizuri. Hivi karibuni ama tukiendelea, kutakuwa na ile matokeo mazuri kulingana ama ukifananisha na past league yenye ambayo tumemaliza. Kwa hiyo swali ambayo umeniuliza, ningependa kukuwa very specific. Number one ni vile nimesema, wakati transfer imefunguliwa kutoka kwa FIFA, inaeleweka ya kwamba kuna mchezaji A labda anaweza toka timu A aende timu B. So saa hii vile tunasema hivi ni ukweli, kuna wale wachezaji labda hawata fit na ile system ya coaches, na coaches amesema player A na player B labda sitakuwa na mpango na wao kwa hii season ama kwa hii muda wenye tunaenda kuanza.
Bila shaka.
SG, nikukatize kidogo, ukisajili mchezaji unasajili ukijua huyu anakwenda timu A ama anakwenda timu B?
Yes. Ina depend, inakuanga mara mbili. Kuna wale ambao utapata request kwa system ya kukurequest, wanahitaji timu A inataka player fulani kutoka kwa timu yako. Ikiwa huyu mchezaji anaendelea ama ako na contract yenye bado ama kandarasi ambayo inaendelea, then mtaingia in negotiation. Kuna kuanga na rules na regulations zenye zitakuwa zinawaguide kwa huyu mchezaji ndio atoke timu yako aende hiyo timu nyingine. Kuna mchezaji mwenye anaweza taka kutoka ama mwenye kandarasi yake imeisha, atapewa release ikiwa hamna mpangilio ama hayuko kwa plan zenyu, mnampea release, then akipata timu ingine ni vizuri, ama yeye mwenyewe ataona vile atakuwa anaendelea. So inakuanga mara mbili, ikiwa bado kandarasi yake inaendelea, then you have to negotiate to the team yenye inahitaji huyu mchezaji. Hapo sasa ndio utasikia mchezaji fulani alitolewa timu A na kwenda timu B, na ile labda kulingana na mkataba timu A ililipa pesa kiasi fulani ndio ikaachilia huyu mchezaji akaenda timu A.
Kwa hivyo
Kama mchezaji ako free, tunasema it is a free agent player. Then kumaanisha ako huru wa kunegotiate na timu yenye inahitaji services zake vile wataelewana, bila timu yenye anatoka kubenefit na kitu yoyote, kwa sababu already kandarasi yake imeisha. Sasa nirudi kwa swali ambao uliniuliza, swali la kwanza.
Naam.
Kuna players ambao coaches amesema hawa players labda hawatakuwa kwa mpango wangu. Players wenye alikuwa very specific ni wawili, akasema for these two players wataenda on loan wapate playing time, then inaweza wahitaji anytime watarudi kwa team. But for the other players hawako kwa mpango wangu.
Aha.
So hiyo inatuweka katika situation gani? Now it's upon the management waangalie huyu mchezaji mwenye hayuko kwa mpangilio wa coaches, tuko na kandarasi na yeye, amebakisha muda mgani kwa timu? Mnamuengage, mtamuongelesha and then mtakuwa mnafuata sheria. Kuna wale sisi sasa kama za team tuko na kandarasi na wao, tunaweza decide to loan, tuseme utaenda timu fulani ikiwa tutakuwa tumeelewana, Then bado unabakia kuwa mchezaji wetu. It is either kuna ile portion ya pesa watakuwa wanalipa, then sisi tutakuwa tunaongezea. Ama ikiwa hawana uwezo, kwa sababu sisi ndio tumesema tunataka uende hapa on loan, tutakuwa tunagharamia gharama yote na utakuwa umeremain kwa payroll vile umekuwa ukilipwa, utaendelea kulipwa. Is only that hautakuwa unacheza labda Shabana, utakuwa unacheza team B. Unaona? So kuna hii mambo niliona mtandao na ndio maana nilikuja kupeana mwelekeo halisi. Na ningependa leo kusema wazi, najua niko hewani.
Ndio.
Hakuna mchezaji wa Shabana saa hii vile tunaongea hivi. Hii ni mwezi gani tuko?
Ndio.
Hii ni Feb ama ni January inaelekea kuisha.
Januari inaelekea kutamatika.
Hakuna mchezaji hata mmoja au amekuwa active kwa field, akuwa amekuwa na injury ama akuwe hajakuwa competitive kwa kufit ama kumeet ile hali ya kuimpress coach amweke kwa squad. So long as ni player wa Shabana, hakuna mchezaji hajalipwa up to date. Hatuna deni yoyote na mchezaji wowote, na ikiwa kuna mchezaji ako na deni ama Shabana iko na deni na yeye, ninaongea hapa hewani, aproduce ama akuje aseme Shabana haijanilipa mwezi wa Disemba, Shabana haijanilipa mwezi wa Januari ama mwezi fulani si kulipwa. Kando na malipo ile ya salary, tunakuanga na allowances.
Ndio.
Hakuna mchezaji hata mmoja Shabana haijalipa allowances kulingana na mkataba wenye tumeweka na wachezaji wetu. Kama ni winning allowance tumelipa up to date, including kuna kuanga na hii hali tunasema sasa this is a Christmas break, kuna kuanga na incentive tunapea wachezaji wetu. Hakuna hata mmoja ambaye hajareceive hiyo fedha ambayo tumepeana. Haiko kwa kandarasi, lakini kuna ile hali tunasema hawa ni vijana wetu, lazima waende. Vile mwajiri wowote anaweza angalia watu wake aseme wanafaa kufanyiwa 1 2 3 wakati wa Christmas. So vile tunaongea hivi, hakuna mchezaji hata mmoja mwenye anatudai ama mwenye hatujalipa hata mmoja. Na salary zetu,
Alafu kabla manake naona SG kuna harafa inapenyeza hapa, anasema kwamba uliza SG yuko wapi, hali ya Silas Bungani inaendelea vipi baada ya kupata jeraha pale Raila Stadium, Raila Odinga Stadium.
yes. Okay, ningependa bado nitarespond hiyo, haina shida, nimeiweka into an account. Kuna hii mambo nataka kuclarify, then nitashika hiyo ya Silas, haina shida.
Ndio.
Number 2, kuna kuwa na hii hali ambayo ilikuwa inazunguka kwa mtandao. Wakati coaches yamesema player A hayuko kwa plan yangu, ikiwa tuko na kandarasi kama hawa wachezaji wenye wameenda, kuna wengine labda sijui kama ni wao, sina uhakika kama ni bloggers ama ni akina nani wameweka some news on the media.
Ndio.
Hakuna kwa hiyo list yenye tumereceive, hakuna mchezaji mwenye officially tumerelease, tumemwambia sasa wewe toka kwa club, kwa sababu si pia tuna value ile kazi ambao wanafanya, na hata kama ni kutoka lazima tufuatilie sheria.
Hamna sheria.
Uko na contract, kuna mahali unaenda, vile nimekuambia tunaweza decide to loan mchezaji, na ikiwa itashindikana you have to pay the contractor ya huyu mchezaji umalizie, then kama ni kuachana ndio muachane na yeye. Kama amebakisha miezi 6 na una plan na yeye na hakuna mahali unamuweka, lazima ulipe hii miezi 6 ndio umuachilie. Na ndio nataka kuuliza kama kuna mchezaji yeyote ako na release letter kutoka kwa Shabana, alete muiangalie.
Produce.
Hakuna mchezaji hata mmoja officially tumerelease, vile imesemekana ati tuna release some players unlawfully vile haistahili. Hakuna hata mmoja. Vile nimesema mambo na payment, na hii bado ninarudia, hakuna mchezaji hata mmoja tumeandikia na tumemrelease kutoka kwa timu, tumemwambia wewe enda. Na nipata
Ndio.
nirudi mambo ya Silas yenye umeniulizia.
Aha.
Injuries huanga zina happen
Bila shaka.
kwa field, kwa mazoezi. Ni nini mnafanya ama ni nini tunastahili kufanya wakati injury imekuwa? Ni kuassess the injury.
Bila ndio.
Mchezaji amepata type gani ya injury? Wakati Silas alipata injury, tulimchukua hospitali. Sisi sio wanyama, tunaweza kosa kumchukua hospitali.
Ndio.
Na ukiulizia ukweli, alichukuliwa hospitali.
Kuna stakabadhi kuonyesha alichukuliwa hospitali. Ukichukua mgonjwa hospitali, kuna vile daktari atamwangalia. Silas alifanyiwa investigation kulingana na, siwezi discuss ni investigation A, B, C, D alifanyiwa.
Ndio.
My player A mwenye ameleta hiyo hali alifanyiwa investigation, tukaangalia hakukuwa na any form of fracture, hakukuwa na bone zote zilikuwa intact. And then daktari mwenye alimuona akarecommend, akasema okay, anaweza kuwa amepata muscle injury, na akamwandikia akarecommend aendelee physiotherapy ama yes, undergo hizo physiotherapy sessions ambazo amekuwa akiendelea. Tuko na hizo stakabadhi za kuonyesha alikuwa anaendelea. And then last week Silas aliripoti training. Na vile aliripoti yes, aliripoti training.
Last week amekuwa training.
Yes, aliripoti training, na nikisema najua naongea kwa sababu kuna mtu ananisikiza.
Ndio.
Aliripoti training, na vile aliripoti training alikuwa kwa moja wa wale wachezaji ambao coaches alisema kwa ile enye plan yenye niko na yeye, labda kwa sababu ya injury huyu mchezaji hayuko kwa plan yangu, unaona.
Ndio.
Katika hiyo hali it is upon us, tutajua Silas ako na injury, ni mchezaji mzuri, lakini coach hatamtumia. Then tutaanza kufikiria vile tulikuwa tumeanza kufikiria what is the way forward. Silas huwezi mpeana kwa timu ingine useme unamtoa kwa team before akuwe na ile full recovery. Tunaelewa Silas atabakia kuwa kwa our payroll, ataendelea kukaa na team hata kama hayuko active in the field, ataendelea kufanya mazoezi mpaka ile wakati tutasema now is stable, either anarudi kwa field ama kuna team B inahitaji services zake, tuingie into negotiation. But before that, yes,
Asante kwa sababu ya muda SG, labda unaweza tu juza ni wachezaji wangapi mkufunzi hawapo kwenye rada ya mkufunzi kwa sasa, kando na wale wawili ambao wamepigwa loan?
Okay, kuko na wengine watano.
Watano.
Yes, kuna wengine watano na kuna uwezekano kulingana na vile anaendelea, kuna uwezekano kuna wengine ataongeza hiyo list.
Na
Oh, kuna wengine huenda kuongeza kwenye kikosi.
Kuna uwezekano, ndio nasema kulingana na vile anasema, atakuja aseme this position sijakuwa comfortable nayo, so lazima nirekebishe hii position.
Na sasa mkiwachilia hawa wote, je, mna mipango gani kama timu kuhakikisha kwamba mmeregesha mchezo wenu?
Ile kitu yenye naweza kuambia, kuna kitu nilikuambia saa ile kitu tunaangalia ni stability ya team. Stability ya team ni kuangalia tuko na makosa wapi na tunafaa kurekebisha namna gani. Ikiwa coaches amesema striking area yetu iko na makosa ama sio makosa, iko na udhaifu wa aina yake, tunahitaji kuongeza makali katika hiyo area. Then sisi pia tutaenda kwa market kwa sababu transfer window imefunguliwa. Then atarecommend aseme player B naona anaweza fanya vizuri katika hii hali. Then sisi tuta approach club ya huyu mchezaji tuseme tunahitaji services zake na tutafuata sheria vile inastahili, tukielewana ni sawa. Like now kuna wachezaji utaona wengine tunaenda tunasema tunataka huyu mchezaji hata kama ako kwa plani yenyu tunamhitaji on loan, wacha akuje kwa muda. The way sisi wengine tunawapeana kwa loan, kuna mwingine pia sisi tumeona tumesema ai, sisi pia tupee huyu on loan. Na hizo vitu hufanyika sio Kenya peke yake, hata majuu hizo vitu hufanyika, si ati ni kitu mgeni imefanyika Shabana peke yake. Yeah. So hizi vitu za kupiga picha tu ni nini Shabana inafanya, tumefikia wapi, then kutia vitina. And the worst part is unapata some of the people they are just posting some information na hawajakuja kwa management wa consult, wajue ukweli uko wapi. They just pick one side of the coin na wanaandika hiyo matope yote wanaandika bila kujua the other side of the coin ukweli ni gani.
Tumeweza
Ndio wakati wanapost, ndio wakati wanapeana habari, wanapeana habari ambayo ni sahihi.
Kwa sababu ya muda SG, Kwa sababu ya muda maanake tunaelekea kwenye chumba cha habari, tutafanya kukutafuta baadaye uweze kutueleza vizuri, lakini asante sana kwa kuweza kuweka mambo bayana.
Asante.
Asante sana, nashukuru sana, jioni njema.
Asante sana, amekuwa Super SG wa Shabana. Turejee msikilizaji, usikwende mbali.